Katika mambo ambayo kwamba mtu akiyafanya humfanya yeye awe amepomosha zile ibada zake azifanyao. Yani ibada umefunga lakini huna thawabu zake, umeswali huna thawabu yake. Ni kuitezea shere dini, ni kuidharau jambo la dini. Yani jambo dini limeipa priority, jambo dini limeipa value, limeupa umuhimu, limelikuza. Wewe na wewe mtaketi tu siku zote na madarasa, nyinyi mtaketi siku zote na mashindano ya Qurani, nyinyi mtaketi siku zote sijui na ukadharau kitu katika dini ambacho ni kikubwa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa as-sukhriya bidini wa ahlihi, kudharau dini au watu wa dini. Na hili liko kwa wingi sana, utasikia kuna mashekhe nawe hakuna mashekhe. Kwani ngojea, hawa mashekhe ajuao hawa ni mashekhe, ni wewe ni Mungu? Kuna maustadhi nawe tuate maustadhi wote wote hao watakuwa motoni mwanzo ni wao. Yaani kwa nini ataali ala Allah? Hii ni moja katika yenye kuangusha amali zako. Wale hakuna hata siku moja wale waenda peponi, sisi tutafanya mgomo. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yako hiyo pepo. Kuna tofauti kuhukumu watu na kuhukumu matendo. Waweza kusema mwenye kufanya kitendo cha liwati yoyote atakwenda motoni. Taban. Sijakwambia wewe anayefanya, kama wewe wafanya watana nacho. Mwenye kuharibu watoto wa watu yoyote atakwenda motoni, wa kike au wa kiume. Mwenye kula mali ya mayatima yoyote atakwenda motoni. Sijakwambia wewe. Lakini wewe unahukumu watu moja kwa moja. Kuna maimamu nawe, kuna mashehe nawe, tuate hakuna mashehe wala mashehena, walioko wote mashehena. Hii ni baya sana. Kuna mawaidha, hakuna mawaidha yoyote nao urongo mtupu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje, wala in sa'altahum la yaqulunna, utakapokuwauliza kwa nini nyinyi mlikuwa namna hiyo, watasema innama kunna nakhudhu wa nal'ab, tulikuwa tufanya dhihaka tu nawe, na wewe juu shere nawe dhihaka tu nawe, it's just a joke, ni dhihaka tu eh? Qul, Mtume ambiwa waambie abillahi, kwa Mwenyezi Mungu, wa ayatihi, na kwa Qur'ani yake, aya zake, wa rusulihi, na mitume yake, kuntum tastahziun, nyinyi mlikifanya dhihaka, fanya dhihaka mpaka kwenye Qur'ani, wafanya dhihaka mpaka katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La ta'tadhiru, mustake udhuru leo. Kad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifa minkum nu'adhib ta'ifa biannahum kanu mujrimin. Ilikuwa ni makosa. Au kuchukia kitu katika dini pia ni moja katika kuangusha thawabu zako. Mimi sipendi mawaidha, mimi sipendi madarasa, mimi sipendi mashindano ya Qur'ani, mimi sipendi kuwatukia kitu katika dini. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje, dhalika biannahum karihu ma anzala Allah, sababu wao walichukia kile kiloteremshwa na Mwenyezi Mungu. Mungu amekiteremsha, wewe ukakichukia. Fa ahbata a'malahum, Mwenyezi Mungu akapomosha amali zao kwa sababu walichukia. Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameleta wanavyuoni, Mwenyezi Mungu wewe ukachukia. Na ndio ukaona siku zote tutakiwa tulete dua, radhitu billahi rabba wa bilislami dina bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam nabiyan wa rasula. Kwa sababu gani? Kuogopea ili tusiwe tumefanya jambo likawa limetutoa katika dini. Kadhalika ni katika jambo limekithiri hili, itianul kahana, kwenda kwa waganga, Kwenda kwa wapiga mburuga, kwenda kwa wachawi, au arafina au munajimin, wenye kukutazamia, hebu nitazamia na mimi, sawa kwa karata, sawa kwa kahawa. Umekwenda hija ya bure, umefunga Ramadhani ya bure. Sasa fikiria mwenye kumwendea huyu huanguka zile mali zake. Je, mwenye kufanya kawa kazi yake kuangalia watu karata au kuangalia watu sijui vitanga, sijui kahawa, kupekwa hawa kunwa, kisha kuangalilia. Sasa hukumu yake mvipi huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi asema, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala. Umetoka sasa kutoka dini ukamwendea kisha ni kweli. Angalia, kuna watu wameteta kwa sababu aliambiwa tu na binadamu mwenzake, wajua nyinyi kwenye familia yenu kuna mmoja yuko nje, huyo ndo anayevuruga hii familia, huyo ndo anayekoroga hii familia, huyo ndo ambaye hawapendelei mazuri, huyo ndo alikorogea mtoto wako. Wewe ukamwamini? Subhanallah, shetani huyo. Yuqia bainahum aladawata walbaghdha, kazi yake ni kutia uadui na chuki. Kuna watu wameteta kwa ajili ya hili. Ati mtu amepandisha akanena merogwa mimi na nani na fulani, tukamwamini. Jamani, haya maelezo yeye ameeleza huyu si wahi. Sasa wewe ataka shetani anene mimi sina neno, mimi ni matatizo tu ya kilimwengu. Shetani lazima atie fitna. Ukaja ukateta na mtu, ukaja ukamfanya mtu ni mchawi, ule hanipendei mwanangu, ule amenirogea mwanangu, ule. Sasa kiwa alikurogea mwanao, si umuogope na wewe atakuroga? Ikiwa mtu ameweza akakurogea mwanao mpaka akamuua, na wewe atakuroga? Kwanza mtu wamjua huyu ana majini, utasikia ule una majini. Mtu mwenye majini mtu mshiria kwa mkono, kila mmoja huwa muogopa. Atakutumia jini na yeye. Kama alimtumia ule, na wewe atakutumia. Lakini shetani akaja akakutia wasiwasi, nena wama hum bidharina min ahadin illa biidhnillah. Mwenyezi Mungu ametaka huyu mtoto wangu apatikane na mtihani, huyu mke wangu apatikane na mtihani, huyu mzazi wangu apatikane na mtihani, huyu ndugu yangu apatikane na mtihani. Lakini sasa haswa wanawake wapenda sana kwenda kutazama tazama, hebu niangalie mume wangu ana mke mwingine, hebu niangalie mume wangu apendana na mwingine, hebu niangalilie kadhaa kadhaa, hebu niangalilie. Ajue yeye ataka kupata tumanina roho yake, lakini faqad kafara bima unzila, huyo ameshakuwa kafiri. Kwanza tumekatazwa sisi, wala tajassasu, tusifuatiliane, tusifuatiliane, tusifuatiliane. Katika hadithi nyingine Mtume swalla sallam ilikuwa kwenye Sahih Muslim asema, man ata arrafan fasalahu an shay'in, ukamjia tu mtu mpiga mburuga, mpiga ramli, hebu niangalie na mimi, kwa nini watoto wangu hawapati kazi? Kwa nini mtoto wangu kila akiolewa huwatwa? Kwa nini hapati mume? Kwa nini sijui nini? Kwa nini sijui nini? Fasalahu an shay, akamuuliza tu, hata hajajibiwa, ile kumuuliza tu, niangalia na mimi. Lam tuqbal salatuhu 70 laila, masiku 70 wewe swala zako kazi ya bure, swala zako kazi ya bure. Lazima uswali na waswali kazi ya bure, hazina thawabu. Wewe umemuuliza tu, hujaamini. Kuamini na kutoamini ni kazi mbali. Ile kumuuliza tu, bwana, hela naangalia na mimi. Wanazuoni wakatuambia kumuuliza mchawi, mganga, mtazamaji, mpiga mburuga, mpiga ramli, hukufanya wewe swala isitakabaliwe. Ukimwamini ni ukafiri. Kumuuliza hukataza swala, kumwamini uingia katika ukafiri, piga tena shahada.
Kadhalika katika mambo yenye kupomosha amali, ataali ala Allah. Nini maana taali ala Allah? Huwa istibadu alkhair an akhika almuslim. Nawe watana nao wale watu wa maulidi hawana kadhaa, wale mawahabi hawana kadhaa, wale sijui kadhaa, mashia hawaingii peponi, sijui kadhaa. Taali yahi, kuna tofauti kutaja dhambi, mwenye kuiba, mwenye kunwa tembo, mwenye kuzini, mwenye kufanya liwati, mwenye kusengenya, lakini sijui wahabi, sijui sufi, sijui shia, au ukaenda zaidi fulani ukamtaja yule haingii peponi. Hii yaitwa taali ala Allah. Mungu yule hawezi kumsamehe. Hii ya taali ala Allah, sikiza natija yake. Hadithi iliyopokewa Jundub bin Abdullah Al-Bujli radhiyallahu anhu au Al-Bajali, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haddatha, Mtume alielezea anna rajulan qala, kuna mtu alisema wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, wallahi yule Mungu hawezi kumsamehe, wallahi yule haingii peponi, wallahi yule hakuna pepo ya kuingia yeye, wallahi yule hakuna msamaha kuupata yeye, wallahi huyo hawezi kutakabaliwa tauba yake. Sikia, wa inna Allaha ta'ala qala wa man dha alladhi yata'alla alayya alla aghfira li fulan, nani anayeniingilia mimi na kunipangilia mimi na kunihukumia mimi kwamba mimi sitomfutia dhambi fulani? Fa inni qad ghafartu li fulan, mimi nishamsamehe fulan, wa ahbattu amalahu, na nimepomosha amali ya ule alosema. Rawahu Muslim. At-ta'alli ni kumwapia Mwenyezi Mungu, wallahi fulani. Hii ni moja katika, na hii huja sana watu kama sisi wenye kutoa madarasa. Yule sidhani kama utaingia peponi, yule mimi sina shaka naye, yule wa motoni moja kwa moja. La ilaha illallah, taratibu. Na katika zenye kupomosha amali, aria, kujiona kwamba hakuna kama atoa darasa kama mimi, hakuna someshao kama mimi, hakuna jenga misikiti kama mimi, hakuna atoa sadaka kama mimi, hakuna asaidia watu kama mimi, hakuna asimamia wazazi wake kama mimi, hakuna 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 hakuna. Ta'dhim an-nafs katika au ria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi asema ana aghna shuraka ani shirki man amila amalan ashraka ma'i fihi ghairi taraktuhu wa sharikahu, mwenye kufanya ibada yoyote akashirikisha, mimi nafanya kwa ajili ya fulani na fulani, mimi nafanya amali ya Mwenyezi Mungu, lakini nafanya na fulani afurahi, na fulani anione, na fulani atambue, na watu waelewe namna gani mimi ninavyozungumza, namna gani mimi ninavyotoa darasa, namna gani mimi ninavyosomesha, namna gani mimi ninavyo na. Ya akhi, wewe wafanya lillahi wa fillahi wa ala Allahi wa billah wa min Allah wa ala Allah. Fanya. Waswahili walisema tenda wema wende zako, usitaki kujulikana. Hadha minka la ilaik, hadha lak la mink, hadha lak la mink, hin hadha khudha lak la mink, tukua ni haki yako, haitoki kwangu Mwenyezi Mungu. Wana watu walikuwa wakitoa hawajioni ni wao wametoa, wajua ni Mungu amewapa watoe. Wakifanya hawajioni wao nifanya. Na ndio kaona katika kuswali sisi usemaje? Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kwa nini? La sharika la, kwa sababu haifai mimi nifanye kwa ajili ya mwingine. Wa bidhalika umirtu, mimi nimeamrishwa mfanye hivyo. Wa ana minal muslimin, mimi katika Waislamu, na Muislamu hufanya namna hiyo. Muislamu akifanya hufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi aliyopokea Abu Daud Na At-Tirmidhi, maswahaba walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, kuna mfulani yeye hupigana vita ataka thawabu, lakini ataka na watu wamtaje kwamba fulani, oh, fulani mashallah shujaa, fulani bwana mkali. Yeye hutoa darasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini apenda watu pia wasifu, apenda like, waone like nyingi, comment nyingi, yafurahi. Yani yafurahi kwa kuna comment nyingi, yafurahi kwa kuna like nyingi, na yasikitika kwa kuwa hakuna comment wala like. La, sikitika kwamba watu hawana nafasi ya Rab, mlilie ya Rab. Watu wamekuwa hawana nafasi katika kusikiliza kheri, watu hawana nafasi katika kusikiliza elimu. Lakini si kwa mimi nataka niwe na view wingi, sio wewe nataka uwe na view wingi wala followers wingi, la. Wakisikitika, lakini ukiona watu katika dunia wana mafollowers kadhaa wa kadhaa, 55 milioni, katika dini hawafuati yoyote, hilo la kusikitisha. Sasa akamwambia, ya Rasulullah, araita rajulan ghaza yaltamisu al-ajra wa dhikra, mtu apigana lakini ataka malipo na utajo, watu wamtaje. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la shay'a la, huyo hana chochote, halipwi chochote huyo. Faadaha thalathan, wakarudi mara tatu, ya Rasulullah, apigana lakini lengo lake la kuingia kwenye vita ataka Mungu amlipe na watu wamtaje. Yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la shay'a lahu, thumma qala inna Allaha la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisa wabtagha bihi wajha. Bas hiyo hili tu, amal illa khalisa, iwe ni kwa ajili yake tu, wabtagha bihi wajha, hana makusudiwa, hana malengo, hana aim ila ni kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba yasababisha mtu ibada yake ipomoke, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, intihaku maharimillah fi sirr. Yani wewe kwa mbele za watu onekana mzuri, lakini ukipata nafasi, la ilaha illallah, hakuna mkorofi kama wewe. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyopokea Thauban, la a'lamanna aqwaman min ummati, najua watu mimi katika ummati wangu, yatuna yawmal qiyamati bihasanatin amthali jibali Tihama baydha, wana amali nyingi mfano wa majabali ya Tihama, tena nyeupe safi, amali zimetakabaliwa, amali nzuri. Faja'alaha Allah haba'an manthura, Mungu akajalia amali zote zile zikatupa tupu. Thauban akamwambia Rasulullah, sifhum lana jullihim lana jallihim lana, hebu tuelezee, tuweke wazi tuwajue kina nani hao. Hebu tuelezee ya Rasulullah tupate kuwajua, tuweke wazi wazi tupate kuwaelewa kina nani na kina nani. Alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam, tuogopa tusiwe katika hao na sisi wenyewe hatujijui. Qala ama innahum, mkitaka kuwajua, ikhwanukum wa min jaldatikum, ni ndugu zenu na katika nyinyi. Yakhudhuna min al-layli kama ta'khudhun, wanainuka usiku kama nyinyi mnavyoinuka usiku. Walakinnahum aqwamun idha khalau bimaharimillahi intahakuha, ni watu wakipata nafasi ya kufanya machafu chap chap, pata nafasi ya kumdhulumu mtu, kumtukana mtu, kumkosea mtu, wakipata nafasi ya kumvundia mtu heshima, wakipata nafasi ya kumsengenya mtu, wakipata nafasi ya kumpokonya mtu, wakipata nafasi ya kumnyang'anya mtu, khalas uipatiliza. Subhanallah. Kwa nini? Asema hawa watu rakabu nasa, wao walikuwa waogopa watu, ukiwatunga watu, walam yuraqibu Allah, hawakumtunga Mwenyezi Mungu. Faja'alu Allah ahwanu nadhiraini lahum, wakajalia Mwenyezi Mungu katika ndo ahwan, yani mtwevu. Yani wao wanaogopa watu kuliko kumwogopa Mwenyezi Mungu, wanaogopa kuonekana na watu kuliko kuonekana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum. Wao wanahucha watu, Huwasita watu hawamsiti Mungu. Ya reto wangemsita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini haiwezekani. Ndio baadhi ya wanazuoni wakatuambia inna dhunuba alkhalawati hiya aslu lintikasat. Asli ya mtu kupomoka ni zile dhambi za siri siri. Hakuna nijuana, natatujua. Wa anna ta'ata sirri hiya aslu thabat. Na ukiona watu wameinuka ujue wana ibada za siri. Ukitaka Mwenyezi Mungu akuinue, kuwa na ibada zisizojulikana na watu. Na ukitaka Mwenyezi Mungu akuharibie mambo yako, kuwa na madhambi ya siri siri. Kwa hiyo katika mambo ambayo kwamba ni misiba muovu sana na ni mbaya sana, ni mtu afanye mema kumbe na kwa Mwenyezi Mungu hakuna chochote. Au kasarabin biqi'atin yahsabuhu dhama'anu ma'an hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allaha 'indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Unaona? Wewe wafanya waona umefanya, ukifika kwa Mwenyezi Mungu huna chochote, hukufanya lolote, hukupata chochote. Nasallallahu salamata wal afia. Mwenyezi Mungu anasemaje? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Dhalla sa'yuhum, yale matendo yao yote yamepotea. Wao wadhania wanafanya mazuri, wao wadhania wanafanya mema, lakini subhanallah, kumbe hakuna mema yoyote wanayoyafanyao. Kwa hiyo ni muhimu ndugu zangu, tunapofanya kitu chochote tuangalie, je, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hichi kitu hakituharibii haya mema tuyafanyayo? Sasa katika kufunga mwezi wa Ramadhani kuna mambo mtu akiyafanya huharibu zile thawabu za saumu. Hatumwambii ulipe ile saumu, lakini kama umefunga bure tu. Na ndio kaona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Kam min saimin laysa min siyamihi illa al-ju'a wal 'atash, illa al-ju'u wal 'atash. Yani ni wengi katika wanaofunga au ni wangapi wanaofunga hawapati thawabu za kufunga kwao ila kukaa na kiu na kukaa na njaa, kwamba wao wamekaa hawakunywa maji hawakula tu, lakini hawana thawabu kile walichokifanyacho. Kwa nini? Hawakufanya lillah. Falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbihi ahada. Fanyie Mwenyezi Mungu tu, sio watu wakuone wewe umefunga sana, wewe saumu imekushika sana. Sema tena tena usione hivi bwana. Ah, mashallah ukiswali wewe naona wafanya matezo wewe. Mimi nikiswali wa mmeswali na huku nimefunga. La haula wala quwwata illa billah. Wewe wafungia watu, wamfungia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna kigawanyo katika zenye kuharibu saumu. Kigawanyo kimoja, yani aina moja ya haribu thawabu za saumu. Ama kigawanyo kingine huharibu saumu na thawabu za saumu. Kile cha kwanza si lazima kulipa, lakini tutakwambia umefunga bila thawabu. Hichi cha pili ni lazima ulipe. Masala ya thawabu haya anayoyajua ni Mwenyezi Mungu, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu ndo anaotakabalia watu. Kwa hiyo ni vipi, ni mambo gani, ni matendo gani, ni matendo gani ambayo kwamba ukiyafanya saumu yako haina maana? Hapa nyuma tumekuelezea baadhi ya mambo, si yote. Mathalan utesi, kugombana, kuteta na familia ni kitu katika kitu chenye kuharibu thawabu. Angalia Mtume swalla sallam asemaje? Thalathatun la turfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra. Akasema mmoja, rajulani mutakhasimaini, watu wawili si ndugu hao, hawa si ndugu, Ni watu tu wajuana, wamegombana, swala zao hazitakabaliwi. Sasa ikiwa swala haitakabaliwi, je sadaka? Je adhkari? Je swala za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Je ibada sijui amru bil ma'rufi? Je madarasa? Wewe umeteta na mtu? Je umeteta na familia yako? Je umeteta na wazazi wako? Subhanallah, subhanallah. Ikiwa mtu na mtu tu ameteta, rajulani, watu wawili tu, wanawake wawili tu wameteta tu, hawahusiani chochote, hakuna swala kwa wao za kutakabaliwa. Wao waswali, lakini kutakabaliwa hakuna. Haja ikiwa ni mtu na familia yake, ni familia yako ulioteta naye. Haja ikiwa ni mtu wa karibu, ndugu yako, baba na mama. Na leo kumefika hadi kuna watu kwambia hata nikifa usije kwenye maiti yangu, usije kwenye mazishi yangu. We nani mazishi yako mpaka nsije? Sababu we shetani ndio kanikataza mimi. Kama ulikuwa wewe si shetani ungeweka hadi hiyo. Lau wale walikuwa wamenena maneno haya wayayua hali yao itakaokuwa wakati ukiwa wamekufa, na huko akanena fulani asije kwenye mazishi yangu, fulani sitaki aikurubie maiti yangu. Wallahi watu hawangeanena maneno kama haya, lakini hawajui. Na lau Mwenyezi Mungu akatufunulia tu mmoja katika walikuwa wamenena maneno haya, tukamwona ile hali yake, hakuna mwingine angethubutu kunena, hakuna angethubutu kabisa kuzungumza, lakini hatujui. Tahadhari. Yani wewe ni mfano wa Abi Jahal. Abi Jahal, Mtume swalla sallam asema afadhali Firauni wa Musa, alipokuwa hufa ngaa alirudi nyuma, lakini huyu wangu yeye hufa, mwambia mpelekee salamu Mtume Muhammad, mwambie mimi na yeye tutagombana mpaka kesho kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe wagombana na mtu duniani, tena wasema mimi na yeye huyo pambana moto mpaka akhera. La haula wala. Sasa basi peponi Mwenyezi Mungu asema wanazana ma fi qulubihim min ghillin, watu wa peponi ni wale hawana chuki, wamekufa hawana chuki. Wewe umekufa chuki tele na wahusia chuki mpaka kwenye kifo chako. Sasa mmoja katika inayoharibu ni kuteta, uharibu amali zako zote. Usiwe na hamu ya kufanya, mwanzo jisafisha ndani yako. Kad aflaha man zakaha, takasa nafsi yako, usiwe na chuki na mtu, usiwe na kinyongo na mtu, usiwe na mabaya na mtu, usiwe. Kwanza hakikisha hilo. Insha Allah taala hapa tutakoma. Wiki ijayo insha Allah tutaendelea kuelezea ni mambo gani haya ambayo kwamba yanaharibu swaumu, hasa yamewekwa katika swaumu, yanakuharibia swaumu yako. Wewe ukiwa wafunga, hakikisha umeepukana na mambo kama haya. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala